Wakati dunia ikipanga kuwa kufikia mwaka 2030 kuwa kutapatikana usawa wa kijinsia katika nyanja mbalimbali za kimaendeleo maeneo mengi duniani ikiwemo Tanzania, wanawake nao wameanza kujiinua wenyewe kwa kuziendea fursa. Hali hii haiendi mbali na juhudi za Stella Elias ambaye licha ya kuwa mama wa watoto wanne anayaendesha maisha yake kwa kupitia kazi ya ufundi simu. Historia ya maisha ya Stella haikuwahi kuwa rahisi hata kidogo hadi hii leo kupata ujuzi wa kutengeneza simu, kwani hana baba na mama wala ndugu yeyote kwa pande zote mbili za uzazi wake. Kitu kinamuumiza Stella ni kuwa hakuwahi kumwona baba yake, hakuwahi kuwa na kumbukumbu nzuri ya kifo cha mama yake.
Hamna mtu.
Hamna mtu. Kwa hiyo ni kwamba umebaki mwenyewe tu.
Hamna baba, hamna mama mdogo, hamna shangazi, hamna mjomba, hamna bibi, yani hamna mtu.
Akiwa na umri wa kuanza shule, Stella alichukuliwa kuwa msaidizi wa kazi za ndani baada ya kuletwa Mwanza na majirani zake mwaka wa 1994. Mwaka mmoja baadaye alipata mwanaume aliyemrubuni atoroke kurudi kwao Bukoba ili amuoe, na kweli Stella alifanya hivyo kwa mapenzi na walifanikiwa kuoana na kupata watoto wawili.
Baadaye aligundua kwamba huyu niliyemuoa japo anaonekana ni mzuri, lakini nimeoa msichana wa kazi. Akaninyanyasa sana, alinitesa sana sana sana, na msaada ukakosa. Kwa hiyo unaona mateso yamezidi sana, ananing'ata, ananipiga, mpaka alama zingine bado zipo. Nikaona tu ngoja nimwachie watoto.
Katika historia ya Stella anaendelea kutusimulia, baada ya mume wake kugundua ameoa mfanyakazi wa ndani, upendo ulianza kupungua na hatimaye kuachana. Ndipo juhudi za Stella kujipambania yeye na watoto wake zikaanza. Aliamua kwenda kusomea udereva na hapa alipo ni dereva anayemiliki leseni yake kihalali. Lakini licha ya kuwa na ujuzi wa kuendesha magari, bado hakupata alichokitaka na kuamua kuingia mtaani kusajili laini za simu na kuanza kushawishika kuifahamu simu kwa undani na kuanza kujifunza kwa miaka miwili mtaani, kisha kupata ufadhili kwenda kusomea katika chuo cha DIT na kutunukiwa cheti cha kuhitimu mafunzo ya ufundi simu mwaka wa 2020. Hivi sasa Stella ni bingwa wa kuichambua simu nje ndani. Anakuambia ukifika kwake ondoa hofu na ukae kwa kutulia, upo mikono salama kwa daktari wa aina zote za simu unazozifahamu. Moja ya matarajio ya Stella ni kutumia ujuzi alionao kuwapa wanawake wengine kwa walio tayari bila malipo. Ni utayari wako tu, na kama unavyojua kila kazi na ugumu wake. Mwanamama huyu endapo atapata chumba maalum kwa ajili yake, itampa urahisi wa kuwakutanisha wanawake wengi kwa pamoja kushare nao ujuzi. Japo kwa sasa Stella utamkuta eneo la Mzambarauni akifanya kazi zake mbele ya kibaraza alipohifadhiwa kwa muda. Kutoka Mwanza, Dula TZA ametembelea nyumbani kwa fundi Stella, mtaa wa mamlaka ya bodi ya Pamba. Jina langu ni Jina TZA. Njoo tukae kwa kutulia tukitazama ujuzi wa fundi simu mwanamke. Uliwahi kuiona wapi hii?
Akaona tu bora ajiue afe.
Mara baada ya mzee kufariki, ulikuwa Bukoba kwa kipindi hicho. Safari yako ya maisha ilianzia wapi mpaka ukaja Mwanza?
Nilipokuwa kijijini babangu hajafariki, wa mama watu wa pale kijijini wakawa wananitumia kama kufanya kazi za ndani. Mara mtu akiwa na shughuli, labda akiona hapa kuna watoto wanacheza, naweza kaenda pale nikacheza, nikalala hapo hapo. Sasa ikatokea familia moja ikawa imenipenda, akasema huyu binti anaweza kujituma. Kwa hiyo nafanya nawafanyia kazi, wakija Mwanza, wakitoka Mwanza kuja Bukoba wananikuta, wanasema huyu tuje tumchukue, tumpeleke Mwanza, anaonekana ana nguvu nini. Basi siku moja nakumbuka ni zamani kidogo, kuna dada yangu mmoja alikuwa ananipenda, maana nilivyokuwa ni kama mtoto yatima pale kijijini. Akanichukua kufika Mwanza, kwa hiyo ikabidi angalau nikae nifanye kazi. Wakasema acha tu afanye kazi, ameshakuwa mkubwa mkubwa kumpeleka shule. Kuna shule wakawa wamenipeleka, wakasema hapana, huyu ameshafikia anaonekana kama wa darasa la 4 au la 5. Kwa hiyo atabidi anasoma tu masomo ya kawaida. Na yani nasoma lakini siendi vizuri kama ambavyo inatakiwa. Ndio kaa nimepata mwanaume wa kunioa, ambapo yani nikakata sasa masomo na mapito nilikuwa napitia pale na kazi nilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo nilipopata bahati ya kupata mwanaume, yule mwanaume akaniambia nitoroke, nikarudi kijijini. Baadaye nikarudi Mwanza. Kurudi Mwanza yule mwanaume ndiye akanioa. Kwa sababu yeye alivyonichukua alijua wale ni ndugu zangu.
Okay.
Hakujua mimi nafanya kazi za ndani. Kwa sababu baadaye aligundua kwamba huyu niliyemuoa japo anaonekana ni mzuri lakini nimeoa msichana wa kazi. Alafu huyu ni yani akagundua kabisa kwamba huyu kwanza ni yatima, hata nikiwa naye hawezi kukua vizuri. Kwa alitumia nafasi akaninyanyasa sana, alinitesa sana sana sana, na msaada ukakosa. Kwa hiyo unaona mateso yamezidi sana, ananing'ata, ananipiga, mpaka alama zingine bado zipo. Nikaona tu ngoja nimwachie watoto. Basi kamesimama na mimi kwa kile kiasi kikubwa alichokuwa ananipa, natunza, hivyo tunasaidiana. Mwisho wa siku nikawa nimefungua duka. Lakini sio kwamba alinioa, ila nasema chanzo kilikuwa ni yeye.
Okay. Sawa sawa.
Kanipeleka na shule tena kama kawaida, kupenda kusoma soma vidogo vidogo, kasomea udriver, basi driving, kanilipia, akasema na yenyewe inaweza ikakusaidia mbeleni.
Sawa sawa. Oh, driving, I mean, school driving.
Ndio kwenda mjini sasa. Wakaniona wakasema, Mama Niza, mbona umechoka? Na wewe tunakujua. Kaambia sina kazi, na kipindi hicho nilikuwa mjamzito. Kaambia sina kazi. Wakasema hapana, njoo tukuoneshe eneo. Wakaniweka ule mtaa wa Mzambarauni pale Lumumba. Basi akasema sisi tunakuonesha tu eneo, wewe utajua utakavyofanya, lakini sisi tuko hapa tunasajili laini, bado hatujaacha. Ukiwezekana usajili laini, ukiwezekana uache urudi, wala usione. Nikamwambia msijali. Nilivyoenda kwenye ule mtaa nikaangalia ni fursa gani ipo pale. Basi mwisho wa siku nikaanza kupika chai pale pale. Wakati mwingine nashauri watu wanasajili line. Nikapika chai, nikawa natumwa na mabosi pale wakanipenda. Mara huyu ananituma hiki, mara huyu anatuma. Yaani kama vile ambavyo sijawahi kupata maisha mengine huko. Basi wakasema huyu dada anajituma. Basi nikajitahidi kuwazoea wale vijana ambao wanatengeneza simu. Basi wakanipenda kweli, wakasema huyu dada lazima aingie kwenye kundi letu. Lakini ndio pale kaa nacheka nao, lakini najua kichwani na usiku nalia, lakini mchana unanikuta na furaha. Usiku nalia, lakini mchana hivi ukinikutana na mimi, utasema hakuna mtu mwenye furaha kama huyu. Basi ndio akatokea kaka mmoja ambaye nikaunga naye urafiki, na wengine wakawa wananishauri, ndio nikaanza kujifunza ufundi simu.
Mbali na yote uliotusimulia, ilikuwa vipi mpaka ukajikuta umeingia kwenye kazi ya ufundi simu na rasmi ilikuwa ni lini?
Yaani ni hivi, sio ufundi simu tu, hata makenika ningeenda. Hii ufundi simu, nilivyopata hiyo fursa ya kuwa fundi simu, mimi nilifurahi kwa sababu kwanza wanawake wengi wanaiogopa. Sijui kwa nini wanaogopa. Mimi mpaka leo waga nawaza kwa nini wanaogopa. Mimi ni kwa kweli 2020 ndipo nilipoanza kuwa najifunza kidogo kidogo. 2021 nikaanza kujifunza hivyo hivyo taratibu chini ya fundi mwingine. Kwanza kabisa alianza ananiona ananituma protector, ananituma cover, ananituma madukani, hivyo anaambia atajua, anaingiza hela, ataanza kaingiza kwa siku hata 200,000, lakini mimi nilikuwa sijali, mimi nilikuwa naangalia simu zilizoko dukani ambazo hazijaharibika. Kwamba siku hizo simu zikija kuharibika, mimi nitakuwa nishajua. Mpaka ikafikia hatua akaanza kunipa simu niwe nafungua. Ndio ikatokea fursa kwamba mafundi simu wanatakiwa kwenda kusoma na serikali inawalipia bure. Mimi kufahamika ni kwamba ni mimi niko peke yangu kwenye ubaraza. Kwa hiyo 2000 kwenye 2021, 22 mwishoni ndio nikaanza kujitegemea sasa kuwa mimi kama mimi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ulisomea.
Kwa mwanzo nilikuwa sijasomea. Na karibia mafundi wengi, karibia tuseme baadhi, sio wote, wengi hawajasomea. Ila ni kama zaidi ya kusoma kwa sababu anakaa chini ya fundi, labda alisoma enzi hizo au labda alifundishwa na yeye Unajifunza. Lakini ilivyotokea fursa kwenda kusoma kwamba kile kitu unachokifanya unakijua, hiyo simu unaifahamu, au unafungua tu. Mimi ambacho kinafanya mpaka nifurahi ama niipende kazi yangu ni kwamba ninafanya kitu ambacho naufahamu nacho.
Na ilikuwa ni kozi ya muda gani?
Kama sikosei ilikuwa kama ni mwezi mmoja, kama mwezi mmoja, kwa sababu ni sisi tulichukuliwa ambao tayari tumeshajua. Lakini na mimi huku kujua tu vya kawaida imenichukua sio chini ya miaka 2.
Kwa hiyo fundi Stella ana uwezo wa kutengeneza aina gani za simu?
Aina za simu ambazo naweza kutengeneza. Unajua simu kila siku zinatoka. Baada ya mwezi unaona kuna simu mpya imeingia mjini. Kwa sababu wakati tunajifunza kuna simu zingine labda Vivo haikuwepo, Oppo ilikuwepo lakini kwa hajawa kubwa, labda Redmi, zile simu zingine. Yaani simu nyingi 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 zilikuwa hazipo. Kwa hiyo ukakuta tunatengeneza Tecno, Infinix, kuweka vioo, system charger, speaker, yani hivyo vitu ambavyo watu wengi ndio vinakatika, mic, sijui na nikimpigia huku asikii hivyo, yani ambavyo ni kawaida, kioo kupasuka, kwa mfano kama upande wa kioo huwa hata mtu akija, hata mafundi akiniangalia anasemaje, kwa kweli Stella kioo unakiweka huwa kinalala. Enzi hizo tunajua kutengeneza kwa hamna kuchana vioo. Sasa vitu hivyo tumefundishwa darasani.
Kuna hizi pia iPhone. iPhone ulishawahi kutengeneza ama unatengeneza pia?
iPhone tuishai kufundishwa. Sana sana iPhone ina mambo mengi. Na simu zote zina mambo mengi. Hakuna simu ambayo ina tena ikiwa siku za sikukuu au kuna mechi ya mpira, yani utegemee kabisa kupokea simu nyingi.
Kwa sababu gani?
Sikukuu mingi zinakuwa zimeharibika vioo.
Kitu gani ambacho kinaongoza kwenye simu kuharibika mara nyingi? Ukiachana na aina ya simu, yani vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa vinaharibika ambavyo unavitengeneza wewe.
Kioo, system charger, betri, mara nyingi watu wanalaza simu kwenye charger, kwa hiyo unakuta zinavimba, wengi wanazibana, unakuta zinaleta shida. Chaja, uwekaji wa chaja pale unakuta mtu anachukua chaja anaweka, yani anachaji simu. Sasa ile chaja anavyoweka yeye analazimisha tu, kwa anakuta eza au alafu inalala. Unakuta kama mpiga shoti, wakati mwingine ile nani kipoti kile kimeharibika au system nzima ya chaja imeharibika. Hivyo ni vitu ambavyo virahisi, maiki, speaker ukatika, ukuta mwingine anaiangusha simu, na pia socket. Socket zinaharibika sana.
Inaweza ikatokea labda kwa mwezi walau sio chini ya kiasi gani unapata kupitia hiyo simu kupitia hiyo kazi ya ufundi simu?
Kupata, nisiseme uongo, unapata. Ila kwenye kutunza sasa ndio maana nasema kwamba kuna vitu ambavyo havikai sawa. Kwa mfano unakuta kama pale ubarazani tu unalipa 200,000 kuweka kameza kale, na kuna kwa mwezi 200,000.
Kwa muda gani?
Kwa hiyo unajikuta unatunza hiyo. Bado hapo ukitunza hicho kiasi ambacho nasema nitakwambia uje ulipe kodi. Lakini malengo nilikuwa ni kwamba ningelipata kaeneo kama chumba, hapo ndio ingekuwa angalau unaweza kaona kwamba hii nalipa kwa mwaka kwamba na kiasi fulani, nalipa kiasi fulani na nitakuwa natunza akiba fulani. Kwa hiyo tunatunza akiba kwa sababu hii kazi iko hivi, kuna siku unapata hela. Yaani unapata kabisa, unaweza ukapata 50,000, unaweza ukapata 70,000, ukapata. Alafu kuna siku inaweza ikapita hata siku mbili hujaingiza, ukaingiza 5,000, 10,000, yote ikaenda kuliwa. Kwa hiyo tuseme ni kazi ambayo ni nzuri na kipato kinaingia, lakini majukumu ndo makubwa.
Sawa, mafundi wenzako pale vipi huwa wanakuchukuliaje?
Kulingana na malezi ambayo nimekuwa nimejilea mwenyewe. Yaani mimi nimejilea. Kwa hiyo hata kama ukiona tabia nzuri na tabia ikatokea mbaya, nitakiwa kusamehewa kwa sababu nimejilea mwenyewe, nimejifunda mwenyewe, nimejilea mwenyewe. Ni kila kitu nimefanya mwenyewe kwa sababu hakuna aliyekuwa ananipiga kwamba acha hiki, acha hiki. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo mafundi wenzangu pale, cha kwanza nawashukuru, wananipenda. Wananipenda kwa sababu ninajishusha. Kwa sababu najua nilikotoka, japo sijui ninakokwenda.
Imani yako kwa wateja wanavyokuja, yani anavyokuja pale pap anakukuta wewe ni wa kike na unasema wewe ni fundi simu. Imani yake huwa inakuwa vipi?
Natumia nguvu nyingi, ndio maana kwamba hivi nilipenda kusoma. Ile customer care niliyofundishwa na Tigo imenisaidia. Ninajua huyu hatoniamini, lakini natakiwa nimpunguzie kwa siku ya leo aamini kama mimi naweza. Kwa hiyo naweza ni akaja mteja.
Dada habari? Sema karibu, karibu sana, mimi ni fundi simu, wa kike, unajieleza, usijali simu yako. Namuulizia fundi wa hapa yuko wapi, hataki maelezo. Jamani, jina langu ndio hili hapa nimeandika Stella, mimi ndio fundi simu. Aisa, ukiharibu simu yangu utailipa. Kioo unawekea bei gani? Unamtajia bei. Hiyo bei kubwa. Sasa unashusha zaidi.
Na ulishawahi kutokea ikatokea labda umetengeneza simu alafu baadaye ikaleta shida? Ilishawahi kutokea hiyo hali na ilikuwa vipi?
Ishai kunitokea tena, ilikuwa ni mwanajeshi. Sasa akaileta kile kioo kimegoma kutaa, chafu inaonekana chini kama kimepasuka. Basi akaniambia ni hatujaifanya chochote. Sasa nikasema yani ni jinsi ambavyo nieleza, maana oga sichelewi kulia, nabidi nikajifiche, maana na tabia kujificha sehemu kumaliza hasira zangu alafu nirudi. Nikamueleza, nikamwambia hivi vioo hawatuambii ukweli, sisi tunanunua tukijua ni kioo original, lakini inawezekana wakaniwekea ambacho sio original. Nikabidi nimuombe mama, nikamwambia mama Malkia, nakuomba utumie japo imeharibika, ila baada kama mwezi mmoja au mawiki ngapi njoo nikuwekee kioo kingine kwa gharama zangu. Basi yule dada alinielewa. Baada ya muda akarudi, lakini wakasema tutakuongezea ile kidogo usipate hasara.
Matamanio yako ni nini? Yaani bado unajiona kufanya hii kazi ama unatamani kama Mungu atajalia pengine ubadilishe hii kazi?
Aise, hii kazi naipenda, lakini kumbuka hii kazi inatumia sana macho, na mimi kidogo kana tatizo la macho, kwa navaa miwani saa hizi ndio sivai, na pia inahitaji umakini sana. Kazi yote inahitaji umakini. Kazi ninazoziwaza moyoni ni nyingi, ni nyingi sana, lakini kwenye hii yani sana huduma hasa ya watoto na kushauri.
Ilishawahi kutokea mwanamke au mdada akaja kukuomba kwamba anatamani ajifunze hiyo kazi?
Walishai kuja wadada, lakini nishai kumwambia mtu njoo ujifunze hii kazi, ukiijua ni nzuri, lakini mwanzoni kuijua unaona haina faida. Mimi nimevumilia zaidi ya miaka miwili mitatu, sipati hata 100, nalipwa 500, nalipwa 1000. Kwa sababu mimi ninapokutuma nikakwambia nenda kwenye duka fulani, nenda kwa Omela, nenda kwa Obama, nenda kwa nani, kachukue kioo cha namba fulani, nenda ulete, alafu fungua hapo. Ndivyo yani natumia simu ile ile niliyofundishwa mimi. Mtu anaona anachelewa, akiona umeingiza 10,000, 20,000, anatamani mgawane hiyo wakati hajafanya. Lakini napenda kuambia dada, jitokee, wajitokeze. Yani kwenye sio ufundi simu tu. Yani waende kwenye yani ufundi wa aina yoyote unalipa. Ufundi ukishakuwa fundi.
Kwa siku inaweza ikachukua, unaweza kutengeneza hata siku labda simu ngapi kwa siku moja?
Maana mimi natengeneza simu natumia kutoka Simiyu, wakati mwingine wanatuma wale wa migodini huko Kahama, ambao wana machimbo yao ya kujitegemea, maana simu zinadondoka sana kwenye maji, Geita, alafu nimejitengenezea network pia kwenye maduka, mimi si muongeaji, kwa hiyo wanakuwa wananiita. Kuna simu hapa nakimbia titititi, kuna hii nakimbia tititi, wanaenda na pata.
Ni simu gani ambayo kwako inaweza ikawa changamoto kuitengeneza?
Simu yoyote ni changamoto, lakini nategemea imeharibika nini. Na vile tulifundishwa pia darasani kwamba msiwaweke wateja muda mrefu anasubiria simu, labda simu yake huyu hujaishika, una simu 5, unataka zote simu zitengeneze peke yako.
Si ajabu kwa fundi Stella kukuta amefungua kila kitu pale, anarekebisha mwenyewe mwanzo mwisho.
Yaani ni mimi peke yangu, yani narekebisha na mteja anaondoka vizuri tu.
Kwa haraka haraka inawezekana usikumbuke sana zaidi, sio chini ya simu ngapi ambazo umewahi kuzirekebisha?
Ni simu nyingi mchanganyiko. Vingine sitengenezi kwa sababu eneo niliopo niko mbele ya duka la mtu. Duka la mtu huwezi kuweka vifaa pale. Lakini kama nina kieneo labda na kichumba ambacho naweza tukaweka labda vitu, nikaita na wanawake wenzangu, kwa sababu umri unaenda, lazima utaenda, simu zitakuwepo. Lakini ukiacha mmekuza kipaji kwa wengine, wengi wanatamani lakini waanzie wapi? Wakaja wakajifunza, baadaye mtu akaingia VETA akasoma, akaingia DIT akasoma, ni sawa, lakini ameshapata ujuzi wa mwanzo.
Unamwambia nini yule ambaye anatusikiliza, anatutazama pia?
Mimi kwanza naambia sasa nadili sana na wamama na wadada. Msijidharau kwamba mimi siwezi. Mimi najua unaweza, isipokuwa we mwenyewe ndio hujaamua. Tafuta kazi.
Nenda kwa watu ambao wameshakuzidi, kaulize wao wamepafanyaje. Unapokuta kuna fundi au kuna mtu anafanya kitu na kitamani, usiumie moyoni. Wewe nenda, mwambie nahitaji kujifunza, hata kama ni kwa gharama, toa gharama ili baadaye upate faida. Lakini sisi wanawake tu huku tuna ile kujifanya kwamba hiki siwezi, hiki naweza. Hapana, kazi zipo, nitafuteni, niulize, tuongee, tujadiliane, tujue tunafanyaje kuwakamua wengine ambao wameshajidharau, wanaona hawawezi, wanaona wako mwisho.